Chaponea.
Ehe, nini?
Hivi kwa nini yani kila tukichimba linaporomoka? Kila tukichimba linaporomoka. Mimi nashindwa kuelewa.
Nisikilize Jesse. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Usilete imani potofu kabisa tena hususan sehemu kama hizi. Unanielewa? Usilete imani yako tofauti kabisa katika sehemu za serious kama hizi. Wote waliolala hapa hawajalala kwa makosa. Hawajalala kwa kupenda. Umeelewa? Kuna matatizo labda yanaweza kawepo, labda ni eneo tu lenyewe, maudongo labda yenyewe yanakatikia humo, huwezi kujua. Eh? Kwa nini unakuwa unawaza kama hivyo ndugu yangu? Kwa nini unakuwa unatokwa na utu, yani unaanza kufikiria vitu vya ajabu? Eh?
Lakini mimi nisikia kwamba mtu akifanya maovu sana, akifanya dhambi sana, huku wazi namkataa.
Jesse, Mwenyezi Mungu wetu ni wa haki, yeye hawai wala hakawii. Unanielewa? Hapa ndio mwisho wa safari yetu wote. Sisi sote tutakuja kupumzika hapa mwisho wa siku. Hapa hamnaga ubaya. Marehemu simseme kwa ubaya hata siku moja. Hii ni safari yetu wote sisi binadamu. Hapa duniani tunapita, huku ndo tunatakiwa tuseme kwa mabaya, ila sio hapa. Yule ameshapumzika, tunatakiwa tumstiri hapa kwa amani, atulie. Sikiliza, cha kufanya mimi nachokiona, turudi pale msibani. Tukifika pale msibani, tumtafute yule jamaa ambaye amepewa kibali cha sisi kuja kuchimba kaburi huku. Sawa? Nadhani yule jamaa tukija naye huku tutaweza tukamuelekeza mazingira yote aliyotukuta, kwamba kila tukichimba inabomoka. Yule anaweza kututafutia sehemu nyingine tena ya kwenda kuchimba, lakini tusifikirie tofauti kabisa. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Sawa.
Kijana.
Naam, shehe wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie. Najua umechoka sana na una uchovu, ila ni jambo muhimu sana. Sasa sijajua kama uko tayari kijana wangu.
Bila shaka shehe. Unaweza ukaniambia kama laheri litafanyika, ikiwa shari tutaliacha shehe wangu.
Ni jambo la heri tu kijana wangu, ondoa shaka. Nilikuwa nataka unikusanyie wananchi wote tukutane hapa kwa sababu ni muda umefika kwenda kumstiri ndugu yetu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tukutane, tujadili, mwenye cha kuongea ongee, wa kwenda kumstiri tuende tukamstiri ndugu yetu. Ni hilo tu kijana wangu.
Sasa ndio umeniomba hilo shehe wangu, wakati huu msiba ni wetu sote. Ondoa shaka katika hilo. Wacha mimi niende.
Haya. Ala kujalie kijana, upate baraka tele uendako.
Sikia Santos, nikwambie. Hem, tuache hii issue. Aliyakoba tupo kwenye msiba ndugu yangu.
Nisikilize muuni. Ruka ya picha iko pale kwenye kile kibaraza. Sawa? Alafu na Solo mwanangu hajaacha mapimbi. Sawa? Kaacha watu wenye akili timamu kama mimi. Wewe kwa nini unakuwa kunguru wewe? Eh? Unaniboa mwanangu unajua.
Da, familia unakosea sana. Leo sio siku ya kufanya mambo kama haya ndugu yangu.
Hiki ndo kitu cha kufanya sisi mradi tuendelee kumwendo mwanetu. Wewe unafeli wapi wewe?
Msikia familia yangu.
Mimi ndo maana nakataga kutembea na mtu kama wewe. Tatizo una mambo ya kike sana mwanangu. Wewe unashindwa, unandafia nini hapa mtaani eh? Oh, nisikilize sasa. Mimi ninachofanya nafanya mimi kwa hiari yangu. Nafanya kwa sababu ya kumwenzi mwanangu na Solo. Sijui umenielewa? Sitaki unifukuzie kunguru wangu.
Oh, na mambo ya kike si ndio? Basi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kwenda kufanya, kafanye. Ile kama unataka kufanya, bora baki hapa hapa. Angalia kwenda kufanya kile kitu kabisa, unajua kabisa kilimtokea ndugu yetu.
Basi mwanangu, naomba utafute njia yako. Tafuta njia yako haraka iwezekanavyo, nisije nikaja kumwaga damu mbele za watu mwanangu. Mimi siku nakuja kukukataa. Nitakuja kukataa mwanangu. Unanifundisha mimi jinsi ya kufanya. Kwanza una Solo wenyewe hakuwahi kuwafala kama wewe. Alikuwa anahitaji sisi wote tuwe ngangari. Wewe unashangaa una mbola mbola. Wa kiume mwanangu, kaza ujue.
Kia familia yangu. Mimi nishakaza tena nimekaza na nimeshachoka. Kwa hiyo nikwambie ni kwa manufaa yako.
Unafikiri mikolo kama wewe? Mimi nafanya afu tuone nikishafanya wewe utafanya nini?
Nishamaliza.
Waachana na mimi.
Santos,
Oa wewe.
Ndio uwai bwana, mimi nimechoka. Mpaka jua tu limenikaukia hapa.
Takiwa kufanya hivi ndugu yangu.
Bana si upoje, mimi nishakuchoka mambo yako. Yaani wewe unasema tuwai afu unachelewa wewe mwenyewe. Ah.
Kombe kitu ndugu yangu, kabla hujaingia kwenye umauti hakikisha unabadilika. Mimi najuta, najuta.
Anyway,
Kiliko.
Oya. Anapoweseka ni hapa, akiamka anampiga na chuma chingine kizito. Anakutana na mzigo huu hapa huu.
Kama yangu ya leo imekuwa skanka. Sasa ikiwezekana tengeneza na hiyo skanka mara mbili. Ulikempa tu. Au tena kulala mazima.
Akilala mkisi. Vimona anaweseka hivi.
Mwenyewe sielewi.
Vipi kama na Solo?
Master. Kulikoni tena?
Kuna maana unataka kusema unioni. Ni mimi hapana Solo wako. Chupepo, mimi sijafa. Mimi jeshi. Siwezi kufa. Siwezi kufa. Siwezi kufa. Chupepo, mimi ni general. Jeshi. Kamanda. Oi, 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 oi. Kamanda 45 kikosi. Chupepo. Chupepo. Chupepo.
Unajua shehe wangu, kuna kitu ambacho wewe unajiuliza mara nyingi kwamba hivi ni nani asiyejua kwamba kuongopa ni dhambi? Haya, tuachane na hilo. Nani asiyejua kwamba kuzini ni dhambi? Lakini mbona shehe wangu haya maasi bado yamekuwa yakiendelea kwa kasi sana? Kiasi ambacho hata Mwenyezi Mungu akimpendeza hata kidogo.
Ndugu yangu bwana, unajua vijana siku hizi wanajiita vijana wa kidigitali, sijui utandawazi umekuwa wenyewe wanasema. Na labda nikwambie ndugu yangu Shaka mwenzangu, sisi tusikate tamaa, kwa sababu sisi jukumu letu ni kutangaza dini yetu ya Kiislamu, na inatakiwa tuelimishe vijana kuhusu mambo anayotaka Mwenyezi Mungu, mambo mema Mwenyezi Mungu na sio mambo mabaya.
Ni kweli katika hilo tuseme inshallah Mwenyezi Mungu azidi tu kutujalia heri, atujalie muda mrefu hapa maishani, basi na wao waweze kubadilika kupitia sisi au kwa yale maelekezo ambayo
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh. Heri.
Kiukweli sio kwema sana.
Kuna shida gani? Wasije wakawa ni hao vijana humu ndani nawajua. Kama wameshaharibu naomba uniambie kabisa. Sihitaji makelele, sihitaji mafujo hapa. Sisi ni wazee wenye heshima zetu hapa mtaani. Tafadhali. Kama kuna tatizo naomba tuambie kijana.
Kwanza samani. Haujaja na panga hapo na kisu, manake hatujakuzoea katika hali hiyo.
Shehe wangu, Sijabeba panga, sijabeba kisu, sijabeba silaha ya aina yoyote ile. Kiufupi ni kwamba nimetoka kwenye usingizi mzito sana mashehe zangu, na nimeyatambua makosa yangu kindakindaki kwa hili ndoto ambayo nilikuwa nimeweza kuiota.
Yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kalla idha balaghati taraq wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq wajaat sakratul maut bil haqq dhalika kunta minhu tahid.
Maji ya kumosha ndugu yetu yako tayari?
Naam shehe, maji yamepoa.
Okay, sasa fanya maandalizi tuweze kumosha basi.
Ni sawa, lakini nimeona ni heri tungewaita ndugu zake kwa ajili ya kuweza kusoma dua kwa pamoja, ama kama kuna mira wanaweza kufanya kabla hatujamuosha, ingekuwa ni jambo la heri sana.
Ni jambo zuri sana bwana Mudi. Sasa ngoja tuite ndugu zake, au kama yule kaka yake anaweza akawashirikisha ndugu zake, tukaja kushiriki kwa pamoja katika dua, au kama kuna mila wanaweza kaja kuzifanya, kisha sisi tuendelee na majambo yetu. Sasa fanya maandalizi yako, ngoja mimi nikazungumze na kaka yake.
Inshallah, inshallah.
Mungu ananikumbuka na anahitaji nirudi kwenye njia iliyonyooka ambayo siratu almustakima. Nimekuja hapa mashehe zangu niweze kupata japokuwa mawili matatu ambayo yatakayoweza kuniongoza, na nikichanganya na kile cha kwangu nikarudi kuwa Nasoro kama yule wa zamani, na sio yule Nasoro toto la kwa mpanyoko ya mi6 ya mi7, yote nimeiweka kushoto. Nahitaji kumrudia Mungu wangu.
Sawa, sisi hatujakuzoea katika hali hiyo. Sasa unakuwa unatuchanganya kijana wetu. Hayo maneno unaongea yanatoka ndani kwenye moyo wako, au unaongea tu kwamba umetukuta mashehe hapa tumekaa tunajadili mambo ya Mwenyezi Mungu, tunajadili tena mambo ya vijana, vijana wa kileo. Na tena Mungu alivyokuwa ajabu tena anakuleta we mwenyewe ambaye tulikuwa tunamzungumzia kijana wa kileo kwamba badilikeni, salini vijana, mjueni Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi sana mema. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu unachokitaka kwa Mwenyezi Mungu utakipata na kwa wakati. Sasa hebu usituchanganye kijana.
Yaani kiukweli shehe wangu, mimi nimekuja hapa kwamba niko tayari kwa lolote lile. Tena sio hivyo tu, acha mpaka haya madude haya ya ajabu ajabu, acha tu niyatoe. Nahitaji kweli kumrudia Mwenyezi Mungu.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Niseme kwanza alhamdulillah kwa sababu umeweza kumkumbuka Mola wako wakati ambao ni sahihi sana.
Na kwa umri wako wewe bado ni kijana mdogo sana, kijana ambaye unahitaji kurudi kwa Mola wako kwa uwepesi na uharaka zaidi. Na Mwenyezi Mungu huwa anapokea wale waja wake wote ambao huwa wanapenda kurejea kwake. Mimi nadhani ni kuunge mkono katika hilo. Na hivi Sheikh Kipozeo leo atakuwepo msikitini?
Ustazi atakuwepo, lakini pia ningependa nimuongezee kijana, jitahidi sana kurudi katika madrasa. Na uzuri wake mimi na shehe mwenzangu ndo walimu wa pale madrasa. Na hisi itakuwa njia rahisi ya wewe kumrudia Mwenyezi Mungu tena na ukapata masomo yaliyo mema, na pia ukawa mwalimu na ukawa shekhe mkubwa na ukaendelea kutangaza dini kama tunavyofanya sisi. Sisi wenyewe hatukuwa hivi, tulikuwa kama wewe, inawezekana tulikuwa zaidi yako wewe. Lakini wakati wa Mwenyezi Mungu hauna muda wala hauna dakika, ni muda wote. Kwa hiyo inatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu, kijana wangu.
Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema vitu vitatu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwa haraka zaidi. Ni pale mtu anapotaka kubadili dini, aidha anataka kuoa au kuolewa, au mtu anapofariki. Kwa hatua uliokuwa umefikia, hii ni kama mtu unayesilimu tena. Kwa hiyo sio jambo la kupoteza muda. Mimi nadhani tungeongozana naye ili tuweze kufika pale msikitini, kwa sababu Sheikh Kipozeo leo yupo, tuweze kufika pale ili tuweze kufanya walau dua kidogo.
Litakuwa la msingi kwa sababu nimeamini kwamba kullu nafsi zaikatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja mauti.
Hakika.
Je, nikifika huko mimi nitaenda kumweleza nini Allahu tabaraka wa taala?